Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amesema mauaji ya Ijumaa ya kijana mmoja ilikuwa ni njama ya mahasimu wake wa kisiasa kutaka kumdhalilisha. Akizungumza katika hafla ya utoaji wa ufadhili wa masomo katika wadi ya Shianda, Ndenderu na Karura, eneo la Kiambaa, Wamatangi alikemea vikali mauaji hayo na kumtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuharakisha uchunguzi ili wahusika wachukuliwe hatua. Nao wawakilishi wadi katika eneo bunge la Kiambu ama katika bunge la Kiambu wakiongozwa na kiongozi wa wengi Geoffrey Mucheke wanashinikiza haki kwa familia ya kijana huyo.
Na huyo Kagope hatutaki kuja kupotelea hospitali kwa sababu aliua akaenda kujifanya mgonjwa ako Nairobi Hospital. Hata kama ako Nairobi Hospital tunasema tuma polisi siku ya leo aende achukuliwe, kesho tunataka kuona pale kotini. Na huyo mtu hatutaki apewe cash bail. Huyo ni mtu hatari. Ukiona mtu anashika bunduki kuua watu mchana, hatujui watu wangapi wameua usiku. Huyo mtu asipewe hata cash bail na asipewe boda hata pale kotini, akae ndani afanye kesi akiwa ndani.
Hatutaki watu kuuliwa tena Kiambu na wa MP wetu. Sisi tunataka atuletee maendeleo kutoka serikali ya juu.
Ile kitu MPs wanapigana pale ni pesa 20% ya contractor ndio wanataka kukula pale. Sababu soko ni ya MCAs na governor. MP anaenda kutafuta nini? Wanatafuta pesa.
Nimesema wazi wazi ya kwamba sitaruhusu, sitakubali watu yangu kukuja hapa kupiga pigwa risasi kama watu hawana wenyewe. Hiyo kazi ilifanyika wakati sisi tulikuwa kwa ukoloni na wakati watu wetu walikuwa mabusu kwa mzungu, sio wakati sisi tuko na uhuru.